Kwa kuongea, unaongea na watu, unaambia kutumia maneno ya kinywa. Lakini pia tunaweza kufanya non verbal kwa kufanya nini? Kwa kutumia ishara. Labda mfano unamuona mtu unamwambia, kwa hiyo hapo hujamwambia, lakini anashakuelewa kwamba huyu anafanya nini, ananiita, au unamwambia kwamba naelewa kwamba nimeambiwa nifanye nini, ninyamaze. Lakini tukaangalia pia mambo ya kuzingatia wakati unapokuwa unafanya public speaking, kwamba cha kwanza bidi uwe na nini, introduction, ujiintroduce jina lako vizuri, kama ni sehemu unapotokea, vitu ambavyo upo interested navyo, ili watu wanapotoka wawe na uwezo wa kujua unataka nini au ni nani. Lakini pia tunakuwa tutaangalia content, unaenda kuwasilisha nini? Je, utaenda kuwasilishaje hicho kitu? Je, utawasilisha kwa namna gani ili watu wakufanya nini, wakuelewa. Lakini pia tunaweza tukaangalia pia masuala ya time management kuhusiana na kuzingatia muda, kwa sababu kwa kawaida mtu ukimfundisha kitu sana akicapture vitu vingi, kuna muda anasahau au kuna muda pia anaweza akachoka mapema. Lakini pia tunakuwa tunaangalia type of audience, aina ya watu ambao tunaenda kuongea nao. Mfano kama unataka kuongelea labda mada kuhusiana na masuala ya magonjwa ya ukimwi, ukienda kuongea na vijana wa kawaida utaambia bwana, sijui msijihusishe na mambo kama haya, mwachane navyo, sijui mtumie kinga, mfanye nini. Lakini kama unaongea na watoto labda au ni watu wa rika ya chini, bwana, msijihusishe kabisa na haya mambo, wenyewe wadogo hamtakiwi kufanya. Labda kama unaongea na watu wazima utaambia bwana, katika ndoa zenu sijui muwe waaminifu, msitoke toke nje. Kwa hiyo yote ni mada moja, lakini unakuwa unatofautisha kulingana na namna ambavyo unaongea na audience wako. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni engagement ya audience, namna gani unaweza kuwashirikisha wale ambao unawaambia kwamba ili wasiwe bored sana, kwa sababu kila muda mtu kakaa tu hivi akichoka mwishoni unakuta hajaelewa, ametoka vile vile. Alikuwa tunakuwa tunawaengage kwa kuuliza maswali, iza unawapa wafanye kitu fulani, unaweza wadiscuss pembeni kwa namna hiyo. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia wakati unafanya public speaking ni appearance. Unabidi uwe na good appearance ili kujenga confidence kwamba hata kama unaongea mbele ya mtu unajua kabisa kwamba nipo nini vizuri, kuliko unaongea unaanza kuwaza, Mungu wangu, hiki kiatu sijui kikoje, huyu atanionaje? Kwa hiyo kidogo inakuwa ina lose confidence, kwa hiyo unakuta hata unachotaka kusema unashindwa kusema kwa nini, kwa ufasaha. Lakini pia katika masuala ya public speaking tumeona kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zinawakuta hawa public speakers wanapokuwa wanaongea. Labda wanakuta changamoto kubwa sana ni mambo ya kwa nini confidence, sababu kuwa na confidence inaweza ikawa low au ni high. Ikiwa low sana, confidence ikiwa chini, unakuta ni kwamba hata wale unaongea nao na baadhi ya vitu unashindwa kuvisema, unakuwa ni muoga hivyo. Lakini ikiwa confidence yako ipo high, kuna muda unashindwa, yani unakuwa kama unawadharau wale audience, kwa hata wale attention, passion ya kukusikiliza wanapoteza. Lakini pia ili ufanye public speaking vizuri, changamoto ambayo inakuta wengine ni appearance. Unakuta ni kwamba mtu labda anaenda kuongea na watu labda wachungaji, mashehe, alafu unakuta labda ni wa kiume, labda kavaa maeleni, sijui kashusha suruali, yani kavaa ovyo ovyo. Kwa hata ile tu inakuwa inafanya hata wale wanaomsikiliza wanasema huyu hana cha kutuambia katika namna hiyo. Sasa tumejifunza pia mambo mengi, namna ya kuongeza confidence, kwamba uwe na good appearance, ujiandae vizuri, ujue namna ya kumanage time yako, namna ya kujua audience wako, proper usage ya maneno, kama kutumia labda mifano, ukatumia stories labda, yaani ukatumia vitu vyote vile ambavyo na realities relevant kwenye society ili watu wawe comfortable. Sasa speech yangu mimi ya leo ni kwamba nataka kuongea juu ya kitu kimoja, kwamba proper decision making, kuwa na maamuzi.
Haya, hapa umerekodi.